Itaanza gari ya waandishi wa habari. Mara baada ya gari ya waandishi wa habari itafuata gari iliyobeba mwili wa marehemu, na kisha baada ya hapo yatakuja makosta. Baada ya makosta yaliyobeba wafiwa, then yatafuata magari ya ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa katika msafara huo. Ninaomba utaratibu huu ufuatwe kwa heshima kubwa na taadhima zote. Kwa hiyo tunaomba sisi wenye magari binafsi tusubiri kwanza msafara uende kama ambavyo tumeweka kuweka. Wataanza waandishi wa habari na gari yao, itafuata gari.
Keza kwa ajili ya kusindikiza marehemu Ombeni Phiri kwenye nyumba yake ya milele.
Hii inaonyesha namna ambavyo
Lakini kwanza kabisa wanaelekea kanisani kwa ajili ya maombezi, na baada ya hapo wataelekea kwenye makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kuweza kama unavyoona mtazamaji wa TV, hii ni gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Ombeni Phiri hapa Kijitonyama.
watu kwa watu hapa ndo alipozalia Ombeni Phiri. Barabara hii ambayo tunapita ndio michezo yote Ombeni Phiri ilikuwa hapa, marafiki zake na ndugu.
Ni huzuni ambao umetawala.
Ni ngumu kuweza kuamini, lakini
Kama unavyoona sasa gari inaanza kutoka kuelekea kanisani.
Ombeni Phiri ambayo imetolewa hapa na vyombo mbalimbali vya habari kumsindikiza Ombeni Phiri.
Eh, nimemwachia Ibraah pale. Ah, nawe Ibraah nimemwambia achukue.
Kama unavyoona gari inatoka hapa taratibu
Umeiacha Spotlight, umeiacha
Hawezi kuwajibika, namwamini kijana wangu.
kuelekea kanisani, na gari ambayo unaiona ndio ambayo imebeba mwili wa
The Spirit, umeiacha
Basi nichukue.
marehemu Ombeni Phiri.
ST Bongo, umeiacha TV3, umeiacha Heroes Live, umeiacha pale mashabiki wa Konde Gang,
Ah, mimi nitampigia.
Ni huzuni hapa nyumbani ambapo sasa gari imeshaingia kwenye barabara kuu kwa ajili ya kuelekea kanisani.
umewaacha kina Wakupanda, umewaacha kina Tony Mwenda, Margaret Lawrence,
Kama unavyoona misafara mbalimbali ikiwa inatoka sasa kuelekea kanisani, na baada ya hapo ni misa, baadaye mazishi yanafanyika kwenye makaburi ya Kinondoni.
viongozi wenzako Emmanuel Scala Junior, umewaacha kina Raul,
Ombeni Phiri ni mmoja kati ya watu ambao wameacha production nyingi hapa Tanzania ambazo zitaacha historia kubwa, amefanya makubwa
umeiacha production yote nzima ya Quantum Infinity Ombeni, kwenye kazi yake Mungu Juma Mwaposa. Hii ndio barabara ambayo ilikuwa inamfanya Ombeni hawezi kufika kanisani kuweza kupata chakula cha kiroho ambacho kimeweza kumjenga Ombeni Phiri mpaka leo, ambayo imeweza kupelekea pia Ombeni Phiri kukusanya watu wote hao ambao tunawatazama. Pia alikuwa ni muumini mzuri sana wa neno la kiroho. Na watazamaji wa ST Bongo naweza kama shahidi kwenye hicho ambacho tunachokizungumzia, kipindi cha The Spirit ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Ombeni Phiri akiwa mtangazaji, wadau wa nyimbo za kusifu za Injili wengi walipata nafasi ya kuweza kufanyiwa interview na Ombeni Phiri. Waimbaji mbalimbali maarufu Tanzania, nje ya Tanzania, wote walipata nafasi ya kujumuika na Ombeni Phiri kwenye kipindi cha The Spirit. Hatuwezi kusahau kwenye hicho Ombeni Phiri, nguvu yako katika tasnia hii ya habari ilionekana toka mwanzo, kuzianza hatua kupitia Clouds, kusogea pia Wasafi, lakini baadaye ukajumuika na ndugu yako Suleiman Matenga MSG, ya kuanza maisha mapya na Quantum Infinity. Hapo ndani mkafungua agency za marketing, ikawezekana pia kufanya kazi kubwa kuijenga TV3, na leo ni moja kati ya kituo kikubwa cha michezo,
Jambo.
lakini pia mkafanikiwa kuweza kuijenga ST Bongo, moja kati ya kituo kizuri sana cha burudani na uelimishaji, na ndani yake ukaweza kuzisimamia
Unaweza tutapiga na picha.
Kubwa Hero Mr. Light, Kalimachi bingwa ambazo leo ndo zinaweka alama kubwa ya Ombeni Phiri. Sifa zote zimwendee Mungu Baba kwa sababu ya kuweza kutupa maisha yake Ombeni Phiri na kukaa karibu yake, na hii heshima ambayo ilipatikana kwake imetokea hapa maeneo ya Kijitonyama, kwa sababu ndio sehemu ambapo alizaliwa Ombeni Phiri, na huku tunapotokea ndio sehemu ambayo Ombeni Phiri amekuwa kujua Mungu za kidunia.
Chuma kipo juu. Mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana kwa kila mmoja ambaye anamzungumza kwa uzuri, kwa kujua kwamba ni kijana wa namna gani.
Hii leo ndio sehemu pekee ambayo inaenda kutupa ibada mpya tunapokwenda kumwaga Ombeni Phiri.
Ee Mwenyezi Mungu, laze mahala pema peponi roho ya marehemu Ombeni Phiri.
Tunakwenda kupata darasa ambalo tutaweza kuelimisha kiroho, kutukumbusha namna gani ambavyo Ombeni alikuwa anaishi, namna gani ambavyo Ombeni alikuwa anapenda kulipenda kanisa, kufanya ibada tofauti tofauti za kusifu na kuabudu. Hizo ndio zilizopelekea kutengeneza mahusiano na watu tofauti.
Kama unavyoona gari zinakata kona kuelekea kwenye kanisa ambapo ndipo itafanyika misa ya marehemu Ombeni Phiri ambaye amegusa mioyo ya watu kwa namna yake kwa kazi nzuri ambazo alikuwa anazifanya, lakini pia anazungumzwa kwamba ni kijana aliyekuwa na upendo kwelikweli kwenye maisha yake, na ni mtu ambaye kwenye familia ilikuwa ni kama kiungo, kwa maana ya marehemu baba yake kufariki, yeye alikuwa anasimama kama baba kwenye familia na mengi makubwa na kuweza kuongoza familia.
Sasa tunakaribia kuingia kanisani, misa ya ibada ya mwisho ya Ombeni Phiri, kanisa la KKKT la Kapteni Maingaiwa Kijitonyama, kwa baba kiongoza familia yake na ndugu wake, heshima kubwa sana kwa Ombeni Phiri.
Mtazamaji wa Kweli TV, endelea kutazama.
Kila media ukitazama katika sehemu yake inaweza kumzungumzia Ombeni Phiri, lakini kwetu sisi
Gari hii ndio imebeba mwili wa marehemu Ombeni Phiri. Ikiwaelekea taratibu, ni msafara mkubwa wa watu mbalimbali wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza
kama Quantum Infinity tunamfahamu kama mtetezi, tunamfahamu kama
kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele hapo saa 10 jioni, lakini kwa sasa wanaelekea kanisani kwa ajili ya misa maalum kabisa ya kumwombea marehemu Ombeni Phiri.
mtu wa kutengeneza muunganiko kwenye timu, mpenzi wa watu, mtoaji,
Endelea kuikumbatia taarifa hii, endelea kufuatilia kwa ukaribu na uweze kuona kile ambacho kinaendelea.
kujali watu, kujua namna gani ya kuweza kuishi na binadamu wa kawaida. Hakuwahi Ombeni Phiri kukwaza mtu. Alikuwa ni mtu ambaye lolote linapotokea katika kazi, basi ukiwa chini yake ni rahisi kulifanikisha likaenda sawa. Ndio maana imekuwa ni ngumu. Ombeni alikuwa anazungumza vizuri na watu wa transmission. Ombeni alikuwa anazungumza vizuri na watu wa production. Ombeni alikuwa anazungumza vizuri na watu wa program. Ombeni alikuwa anazungumza vizuri pia kitengo chetu cha ulinzi, kitengo cha marketing.
Ya ibada maalum, na kisha wakishamaliza hapo mwili utatolewa na kwenda kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni. Kama unavyoona hapo ni watu wengi sana ambao wamejitokeza kumsindikiza ndugu jamaa, lakini wengine wanamuita baba, wengine wanamuita kaka. Ni simanzi kama unavyoona msafara huo ni msafara ni mrefu sana, na kama unavyoona hapo mwili wake ndio unaingia kanisani hapa Kijitonyama. Na kama unavyoona watu wengi wakiwa tayari washafika kwa ajili ya kumpokea ndugu yao, jamaa, rafiki, kipenzi. Kama unavyoona hapo gari hilo ambalo limebeba mwili wake.